Kuomboleza. Mimi nataka nimwambie shame on you. Huyu ni baba ya mtu, huyu ni mzazi na ni bibi na ni bwana ya mama fulani. Wewe unaomboleza na yeye anacheka. Kinonda unadunga shindano. Surely, please, wacha sisi tuomboleze baba yetu. Baba ametupigania miaka mingi sana, especially sisi hao majamii ndogo ndogo. Ametushika mkono. Mahali niko mimi, hata nikipumua saa hii ni kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Mimi saa hii niliona kwamba wakati baba Raila Amolo Odinga aliungana na Ruto, nikaona nchi imekuwa mzuri, mvua inanyesha free free, sisi tunaendelea na maisha yetu vizuri. Sasa saa hii tumepata msiba mkuu, tunaona wengine wanacheka. Sawa sawa, mcheke, sisi tunaomboleza, lakini ya Mungu haichelewi. Mungu hakulangi maragwe. Haya, baba ameturudishia mashamba yenye mlikuwa mumeiba, zile mingi tunakumbuka Raila Amolo Odinga ni mingi sana, sitaelezea. Wacha tu Mungu ailaze roho yake mahali pema mapeponi. Na Wajaluo, mimi nataka niwaambie kitu moja. Sisi Wamasai, Waturkana, Wakalenjin na Wasamburu tulitoka kule Misri, na mwenye alikuwa anatuleta ni huyu Musa anaitwa Raila Amolo Odinga, na ametuleta vizuri sana, ametuweka Kenya. Hapa ndio ilikuwa Canaan, alikuwa anatuleta, na tumebakisha tu mdomo na mapua tufike, lakini kwa sababu hatujafika, Mungu tupee mwingine.
Haya, asante sana. Mimi ndiye Chief Whip Bunge la Jacaranda. Kwanza nataka kuanza kutuma risala za rambirambi kwa majamaa, marafiki na familia ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na pia nataka kutuma risala za rambirambi kwa wanachungwa wote kwa kumpoteza kiongozi wa chama kikubwa, chama cha kitaifa ODM. Mimi juzi hapa nilisema ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga pia ni binadamu kama sisi na anaweza gonjeka na Mungu ameweza kumchukua. Tunasema ya kwamba Mungu amlaze pali pema peponi. Sina mambo mingi ya kusema, nataka tuomboleze kwa Kijaluo. Jowi, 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 adwa giyo to pod aluo, adwa giyo to pod aluo. Awurele, awurele, Jowi, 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 agombo nyalego, okeyo na yaye, agombo yaye, agombo yaye, Jowi, Jowi, Siburu mang'ang'a, Tiemo mang'ang'a, owad goburu, owad goburu, owad gakinyi, adhi gi kwe ratego. Asante sana.
To the family of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Mama Ida, Winnie, Junior, and Akinyi, I want to send my sincere condolences. Raila Amolo Odinga is a reformist, a man of intellectual comportment. Raila Amolo Odinga fought for the second liberation of Kenya. During the repeal of Section 2A of the Kenyan Constitution in the 1992, Raila Amolo Odinga was the architect of this. Raila Amolo Odinga went to the forest in 1992, 1982 to help Kenya regain its status in the national circle. Raila Amolo Odinga reforms credentials cannot be mentioned in a day. But what I'm saying is that we have hope. Raila Amolo Odinga, when Raila Amolo Odinga says that your wife is pregnant, just start buying Pampers. Raila Amolo Odinga cannot be mourned in a day. But lastly, because of time, what I want to say is, to my Luo brothers and sisters, Raila Amolo Odinga has left us in safe hands.
Let us embrace the president and we will go far. Thank you very much.
Asante, asante.
Asante sana. Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwanza natuma sala za rambirambi kwa familia ya Raila Amolo Odinga, Winnie, Fidel na Mama Odinga na watu wa Bondo wote na Wajaluo wote. Ni wakati mgumu sisi kama jamii ya Wajaluo tumepoteza kiongozi, si kiongozi tu, ni kiongozi bora. Na mimi nataka niambie wale watu wana celebrate Raila amekufa, wacha nikuambie kitu moja. Unaweza celebrate Raila amekufa na hata wewe kesho gari kugonge pale kwa barabara ukufe. Una celebrate hapo uamuke kesho asubuhi kama umekufa. Na mimi nataka nikuambie kitu moja. Mimi Raila Amolo Odinga, ingekuwa Raila Amolo Odinga singefika pale niko hapa. Raila Amolo Odinga na amefanya, ameleta democracy, tukaweka hii bunge hapa tukaongea, ndio mimi Kidero Jasuba nikajulikana siku ya leo. Unapata mjinga mwingine mwenye anakula mgoka imejaa kwa mdomo, anasema Raila amefanya mzuri kukufa. Mimi nataka nikuambie, kama Raila azikwa, celebrate, hata utazika baba yako ama utazika mama yako ama utazika mtoto wako. Mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo saa hii, ili harakati tuko hii, tunaomba tukue kitu moja, ni tuongee one language. Mtu mwingine aseme hii, mtu mwingine aseme hii. Wakati hii watu wengine wanataka kungojea Wajaluo watakuwa kitu moja ama wataenda huku waende huku. Na mimi nataka niwaambie, spirit ya Raila Amolo Odinga bado iko. Kama Raila amelala, hiyo spirit ndio itakuwa ina control. Yeye ndiye atatuchagulia kiongozi mwenye atatuongoza. Mimi nataka niambie, spirit ya Raila Amolo Odinga ikisema ni huyu, huyu ndiye atatuongoza. Kama itakataa, hata sisi tutaacha tu Raila atuongoze hata kama amekufa. Na mimi nataka niambie Wakenya, siku moja mtakuja kutamani Raila Amolo Odinga. Kwa sababu huyo Raila Amolo Odinga ndiye anafanya kitu kifanyika mbaya, ndiye alikuwa anaongea. Wale wengine walikuwa wananyamaza. Mimi nataka niambie Raila, watu wote popote wako, mheshimu Raila na mkumbuke kitu ya Raila amefanya. Usikufikirie Raila amekufa sasa unafurahia. Hata mimi ndio unaniona hapa, nilipoteza wazazi wangu, iliniuma sana. Raila ndio alikuwa amebaki kama mzazi wangu na sasa ameenda. Sasa sina wazazi. Sasa nimebaki kama mtoto wa yatima. Baba wetu ameenda, wewe inatuuma na mjui. Asanteni wa Kenya.